Karibuni tena katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Story Page. Ungana nami Dr. Love Tenesivani katika stori zetu za mapenzi, lakini pia kikubwa usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu ili kujipatia stori mpya za mapenzi kila siku. Leo nitazungumzia dalili 20 za kumtambua mwanamke asiyekupenda kwa dhati. Kwanza kabisa, hataki kuambatana na wewe katika matembezi. Umeona? Unakuta kuna wanawake anakuwa na mwanaume muda mwingine amempendea pesa, kwa anakuwa na sura labda mbaya, na sura mbaya labda unakuta yuko lafu sana, kwa hawezi kutembea naye, yani anaona haya kutembea naye. Haya, sababu ya pili, yani dalili ya pili, anapata kigugumizi yani kumtambulisha anayempenda, yani mume wake kama mchumba, anapata kigugumizi kumtambulisha kwa marafiki zake na ndugu, yani nakuta hawezi kumtambulisha, maana naona anajionea haya, yani alivyo, yupoje yupoje, yupo lafu. Na dalili ya tatu, haonyeshi kubana matumizi kwa ajili ya maendeleo. Umeona, anakuwa anatumia hela lafu. Kwanza anakuwa hampendi kwa dhati, hana malengo naye, anatumia pesa lafu lafu, anatumia nini leo, amependa kutumia nini, wewe mwanaume unampa, anatumia hiki, ananunua hiki, hivyo. Sababu ya nne, dalili ya nne, yani anaahirisha mara kwa mara kukutana na wewe. Anaahirisha mara kwa mara kukutana na mchumba wake. Nyie wanaume nazungumzia. Unakuta ukimwambia tuonane leo, atakupanga no, leo nipo busy, mara mama yupo nyumbani, hivyo. Na sababu dalili ya tano, anapokuwa yani mwanamke anapokuwa akitoa maelezo ya mwanaume amtakaye, sifa zake zinakuwa yani hazilingani na yeye. Unakuta mimi ni mzuri afu boy wangu ni mbaya. Sasa yani nikitoa vile kwa marafiki zangu naona so, yani unakuta hata sipendi kumzungumzia, sipendi kumzungumzia. Dalili ya sita, yani acheki kwa furaha hata ukimchekeshaje, yani hata ukimfurahisha kwa kipi, umemletea zawadi nzuri, acheki kwa furaha. Unakuta acheki kabisa, yani anacheka tu kishingo upande, anatabasamu tena hata acheki. Na dalili ya saba, anajaribu kukuunganisha na wanawake wengine na haoni vibaya, hata ajisikie vibaya. Kwanza anakuwa hana wivu na wewe kwa sababu hakupendi, anapenda tu msipendi, hakupendi kwa dhati. Maana mwanamke anayekupenda kwa dhati anakuwa na malengo na wewe. Hata mwanaume anayekupenda kwa dhati anakuwa na malengo na wewe. Dalili ya nane, yani ajutie anapokukosea, hawezi kukuomba msamaha. That means ajutie, yani akukosea, sikukosea, yani kwake ni sawa tu, ajutii chochote. Na dalili ya tisa, yani ni msambazaji wa habari za udhaifu kwa marafiki zake. Unakuta yani anakusambazia tu habari mbaya, huyu yupo hivi, yupo hivi, yupo hivi, amefanya kitu kibaya, yani sio habari nzuri, anakuta anakusambazia habari mbaya mbaya. Hiyo ni dalili mojawapo ya mwanamke asiyekupenda kwa dhati. Sababu dalili ya 10 ni mwepesi wa kupokea na sio wa kutoa. Miliko. Okay. Ni mwepesi wa kupokea tu, yani anapenda vitu kutoka kwako wewe boy, wewe anapenda vitu vingi kutoka kwako, lakini yeye hawezi kutoa hata kidogo kwako. Dalili kubwa sana ambayo inafanya mwanamke asikupende kwa dhati, kujua hiyo. Dalili ya 11, Yaani hathamini uwepo wako, ufe usife, whatever. Yaani kwake anachukulia sawa tu, uwepo ugue aje hivyo, yaani hakupendi kwa dhati. Yaani kuna kitu tu kinakuwa kimemkalisha kwako. Dalili ya 12, yaani hakutii moyo unaposhindwa. Unakuta yaani ukishindwa ukimwelezea hapa umefeliji, hakuelewi. Hata muda mwingine unamuomba pesa, muda mwingine hanakuomba pesa, lakini ukimwelezea hujapata pesa hawezi kukuelewa. Kwa hakutii moyo kabisa. Au kuna sehemu umefeli kikazi, hakutii moyo, yaani yeye kwake ni sawa tu yote. Dalili ya 13 ni mhamasishaji mkubwa wa uasi. Yaani anahamasisha sana uasi wako, anapenda kugombanisha ndugu na watoto. Yaani unakuta labda amekupenda una mtoto, unakuta anakuchochea, yani usimpendi sana mtoto wako, unakuta unampenda sana yeye huyo mwanamke asiyekupenda kwa dhati. Dalili ya 14, yani unakuta hakupi kipaumbele katika maamuzi yako. Kama umeamua ufanyeje, umeamua ufanye kama basi mmejadili kuhusu kutengeneza labda kitanda, yaani hakupi kipaumbele, anakwambia bana, tatengeneza hata siku nyingine, kwani vipi hizi hela tutumie tu. Umeona? Dalili ya 15, yaani humsisimui katika mambo yake ya faragha. Kama mmeenda kuduu, kiongelea kuduu nahisi mtakuwa mnanielewa. Mmedu basi, yani unakuta hata umridhishi, umpi furaha, yani unamkalaisha kama vile, kwa sababu yeye unakuta kuna kitu tu kakitega kwako, anataka pesa basi. Sa dalili ya 16, yani akuhudumii tendo la ndoa ipasavyo. Unakuta akuhudumii, yani kama umemiss leo, yeye hataki, anataka kesho kutwa hivyo. Dalili ya 17, yani kama mna maendeleo yeye na wewe na yeye, hazungumzii maendeleo yenu, yani hazungumzii maendeleo yenu yoyote yale. Sababu dalili ya 18, no sorry, ni dalili sio sababu. Dalili ya 18, yani hataki kuambiwa ukweli. Ukimwambia ukweli, unamwambia sasa mke wangu hapo umekosea, ni hivi na hivi, hataki wala hawezi kuelewa, hataki kusikia, hataki. Dalili ya 19, yani ni mwepesi sana wa hasira, pia hapendi kusahau wala kusamehe kwa wakati. Ukimkosea kidogo tu ana complain, ana complain, ana complain mpaka mtafika hatua yani ana complain hata yani kuja au aelewe asikie, yani ni mwepesi wa hasira, hawezi kukuelewa. Na sababu na no, sorry, dalili ya mwisho ya 20 ambayo huwa watu wengi kama wanaume ukikuta ana akili, hii ndo sababu ambayo anaweza kuijua dalili. Yaani ni mwepesi wa kutoa kauli za tutengane, kuanzia leo mimi na wewe basi, yaani uniache kabisa na maisha yangu kidogo tu basi, umemnyima hata 2000 ya nauli ya bando, kuanzia leo mimi na wewe basi. Ndio hivyo. Asanteni sana kwa muda wenu wapenzi watazamaji na wasikilizaji pia, asanteni. Ulikuwa nami Dr. Love Tenesivani. Asante kwa kunipa muda wako. Tukutane katika kipindi kingine tena katika chaneli yetu ya YouTube. Usisahau kusubscribe.